Mke wangu, macho yako yamejaa machozi, moyoni mwako uchungu, hisia kali na masikitiko. Naomba usilie sana. Maisha ni kama upepo, leo upo, kesho haupo. Ndivyo ilivyo dunia. Kifo hakina huruma, kifo hakina miadi, kifo hakina mipaka. Kinafika bila hodi, kinachukua bila kurudi. Nilizikwa ningali hai. Maneno mengi yaliandikwa, mengi yalisemwa, fitina, chuki, yote yalizungumzwa. Sasa mwili wangu umelala tuli, usingizi wa kutoamka tena. Hakuna tena maumivu, hakuna tena dhiki, hakuna tena mateso. Nangojea hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo. Mali niliyohangaikia usiku na mchana yako wapi? Yote nimeyaacha nyuma. Familia niliyoipenda kwa moyo wote nimeiacha. Nguo nilizovaa za kifahari sasa hazina maana. Pesa nilizochuma kwa wingi nimetambua si kitu. Chakula kitamu hakihitajiki tena. Mke wangu, ni maombi yangu kwamba utawalea wanangu katika njia iliyo njema. Waongoze kwa hekima, wapatie upendo na maadili. Najua kuwa binadamu si wakamilifu, huenda kuna mahali niliteleza, lakini naomba kosa langu liwe funzo kwa wale waliobaki. Maisha ni mafupi sana, na mtu hapaswi kutumia muda wake kwa chuki, fitina au binafsi. Tusimame katika kweli. Kama kuna jambo la kufanya, basi lifanywe leo. Kama kuna upendo wa kuoneshwa, basi uoneshwe leo, maana kesho si hakika. Wapendwa wangu, msije mkaishi maisha ya majuto na lawama. Simameni imara, endeleeni mbele. Chukueni ushauri wa Ayubu aliyesema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Nawaacha na baraka, nawapenda sana, na ningependa kuwaona tena, lakini hadi wakati huo ufike, bakini salama. Mwisho wa safari, mwanzo wa pumziko la milele. Maisha yana mwisho. Wafula Chebukati.